Siku ya saba katika maadhimisho Jimbo Kuu la Mwanza tunapoadhimisha wiki la shukrani na ukarimu, tuadhimishe nafasi hii ya pekee sisi kama wanakwaya ambayo tumepewa siku hii leo. Tunapomwadhimisha Mwenyezi Mungu, anatukumbusha katika maandiko matakatifu ya leo juu ya kushika yale ambayo kwayo taifa la Israeli lilikumbushwa mara kwa mara. Sisi nasi tumerithi imani na kwa namna pekee wito huu wa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Tuadhimishe hii imani, lakini tutekeleze na majukumu yetu kwa ustawi wa jimbo letu, kwa ustawi wa imani na kwa ajili ya wokovu wetu sote. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii atujalie neema na baraka kwa haya tunayofanya, ili tuendelee kumsifu na kumtukuza katika majukumu haya, hasa katika nyanja hii ya uimbaji. Basi niwakaribishe sasa tuianze ibada yetu tukiyatubu makosa yetu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni
na amani duniani
kwa watu walioridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee. Ee Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Yoshua. Yoshua aliwakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida yao, nao wakahudhuria mbele ya Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi: baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu, naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani. Nikaongoza uzao wake, nikampa Isaka, kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau. Nami nikampa Esau mlima Seiri aumiliki.
Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Kisha nikawatuma Musa na Haruni, nikaipiga nchi ya Misri kwa haya yote niliyoyatenda kati yake. Hatimaye nikawatoa ninyi, nikawatoa baba zenu watoke Misri, nanyi mkaifikiria habari. Wamisri wakafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Nao walipomlilia Bwana, akaweka giza kati ya ninyi na Wamisri. Akaileta bahari juu yao, akawafunikiza. Nayo macho yenu yaliyaona mambo niliyoyatenda huko Misri. Kisha mkakaa jangwani siku nyingi. Kisha nikawaleta na kuwaingiza katika nchi ya Waamori waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani. Nao wakapigana nanyi, nikawatia mikononi mwenu, mkaimiliki nchi yao. Nami nikawaangamiza mbele yenu. Ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka apigane na Israeli. Tena akatuma watu wamwite Balaamu mwana wa Beori aje awalani. Lakini sikukubali kumsikiliza Balaamu. Kwa hiyo akafuriza kuwabariki ninyi, basi nikawatoa katika mkono wake. Nanyi mlivuka Yordani mpaka Yeriko, nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi, Mwamori na Mperizi, Mkanaani na Mhiti, Mgirgashi na Mhivi na Myebusi. Nami nikawatia mikononi mwenu, nikatuma wavu mbele yenu waliofukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Amori. Si kwa upanga wako wala kwa upinde wako, nami nimewapa ninyi nchi msiyoitendea kazi na miji msiyoijenga. Nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msiyoipanda. Neno la Bwana.
Tuitikia, maana fadhili zake ni za milele. Maana fadhili zake ni za milele. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kitikio. Maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kitikio. Maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kitikio. Maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kitikio. Maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kitikio. Maana fadhili zake ni za milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu, wakamwambia, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?" Akajibu akawaambia, "Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu, hata mbinguni tutaimba. Ndugu zangu, masomo ambayo tumeyasikia, tukirejea nyuma katika historia ya wana wa Israeli tangu kuitwa kwa Ibrahimu, na tuseme katika kipindi hiki ama majuma mawili matatu sasa, tunasoma maandiko matakatifu na kuiona historia ya wana wa Israeli. Baada ya Ibrahimu tumeona Isaka na waliofuata, tumemuona Musa pia, na sasa tunamsikia tena Yoshua.
Yoshua anachofanya anawarejeza kule kule ambako mababa wa imani wamekuwa wakiwashirikisha wana wa Israeli juu ya agano lao na Mwenyezi Mungu, kushika yale ambayo wameaswa kuyashika. Na yeye Yoshua anaanza kuwakumbusha tena, mmesahau kwamba Mungu kafanya moja, mbili, tatu. Toka wamekombolewa kule utumwani Misri, wameenda nchi ya ahadi, lakini ule ukigeugeu bado unaonekana. Hata kwenye Injili tunasikia hivyo hivyo. Kumbe sisi nasi ambao tu warithi wa imani hii, kusanyiko letu hapa ni kukumbusha pia ambayo tumeyaungama kwa njia ya ubatizo. Tuliamua kumkana shetani na kumuungama Mungu, na kwa namna pekee sisi kama wanakwaya tukakubali kumtangaza Kristo kwa njia ya nyimbo. Lakini hapa na pale na sisi tunayaacha hayo, tunarudia mambo ya zamani, tunarudi gizani. Kumbe Yoshua leo pia anatukumbusha na sisi wajibu wetu kwa Mungu, wajibu wetu wa kumtangaza Kristo kwa njia ya nyimbo. Ni swala la kujiuliza namna gani tunafanya hayo, namna gani tunashika agano la Mungu, namna gani tunatekeleza kwa ufasaha na umakini utume wetu kwa njia ya uimbaji. Na hapa na pale tunarudi nyuma, tunafahamu, na pengine tunakuwa vikwazo, badala ya kuwa vyombo vya wokovu tunakuwa tena vikwazo kwa wengine. Wasaa huu na haya tutakayoendelea kufundishwa na kukumbushwa yatukumbushe sisi wenyewe kusimama imara katika imani yetu. Hawa Mafarisayo katika Injili tunapowasikia wanamfuata Kristo na kumuuliza juu ya swala la kuoa, na jibu anawapa. Wanarejea tena kwa Musa na wanaambiwa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Sisi nasi hilo swali tujiulize leo. Mara ngapi tunakuwa wagumu wa mioyo yetu, tunaacha kazi ya Bwana, tunaanza kujihubiria sisi wenyewe. Tunapofanya adhimisho hili, swali hili limwingie kila mmoja na kuona nafasi yake ni ipi kwa Mwenyezi Mungu. Yoshua anapowakumbusha wana wa Israeli, sisi tukumbushwe leo hasa wajibu wetu kwa taifa la Mungu, wajibu wetu kwa kanisa la Mwanza, wajibu wetu wa kuendeleza jambo hili la ukarimu, kulitegemeza jimbo letu lipate kustawi na kuendelea. Uniombe wanakwaya wote tutakapofika wakati wa ukarimu katika adhimisho hili, kweli tuone tuna wajibu mkubwa wa kuendelea kuihubiri imani hii kwa njia ya nyimbo, lakini pia kwa njia ya majitoleo yetu. Tuzidi kumuunga Baba Askofu Mkuu ili afanikishe utume sambamba na sisi kwa hiki tunachotoa. Na tumuombe basi Mwenyezi Mungu baraka na neema kwa haya tunayofanya, ili basi imani tuendelee kuishika na kutekeleza hayo anayoamuru Mwenyezi. Kristo tumaini letu.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu
Mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anayeleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunakushukuru kwa zawadi ya maisha na karama ya uimbaji. Tunaomba utujalie afya ya roho na ya mwili, tuendelee kukuimbia katika roho na kweli. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunapoendelea na wiki ya ukarimu, ikiwa leo ni siku ya wanakwaya, tunakuomba ibariki siku hii ili yote tuyafanyayo tuyafanye kwa sifa na utukufu wako. Ee Bwana.
Tunaiombea nchi yetu amani, hasa katika kuelekea uchaguzi utakaofanyika, ufanyike katika haki na amani. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Mungu Baba, tunaliombea kanisa letu umoja, mshikamano na amani, pamoja na viongozi wetu Baba Mtakatifu Leo wa 14 na Baba Askofu wetu na mapadri wote, waendelee kulichunga kanisa letu vema. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Mungu Baba mwenye huruma na ukamilifu, tunawaombea marehemu wote, hasa waliokuimbia wakiwa hapa duniani, waishirikishe furaha ya mbinguni. Ee Bwana, twakuomba.
Ni Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, sikiliza sala za kanisa lako, tujalie hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tafadhali ukachukue matoleo yako na ujipange pale nyuma tayari kwa kuyaleta matoleo hayo. Karibuni.
Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea, nawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukiyafuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba tuokoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Dhambi za ulimwengu, heri yao waalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Bwana, e Yerusalemu, akushibishaye kwa unono wa ngano. Tuombe. E Bwana, sakramenti yako tuliyoipokea ituokoe na ituimarishe katika nuru ya ukweli wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumtukuze